Karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatano Aprili 22 mwaka 2015. Tuna magazeti sita hapa mezani na yaliyo mawili ndiyo ya michezo na mengine manne yakiwa ndiyo ya habari nzito nzito. Tukianza na habari za michezo, tuna gazeti la Champion hapa mbele yangu ambapo habari kuu hapa ni Okwi atibua dili la Msuva Uarabuni. Bado siku 5 Yanga bingwa. Na Kopunovic awapa Simba SC masharti magumu ya mkataba, na Bayern Barcelona zafanya kufuru. Mengine ni pamoja na Tambwe hawa Etoile hatuwawezi bwana. Swala ya wabakiza Etoile Taifa, na mastaa kibao wanatimka Liverpool. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Championi ni Twite avurugana na Pluijm Taifa, Ndumbaro kikangoni Mei 10, Yanga Etoile zaingiza milioni 200, japo figa hiyo katika gazeti lingine inaonekana ni tofauti. Mapro wafunganisha au wafungashiwa virago Coastal Union, na kwenye soka lolote linaweza kutokea au linawezekana. Yanga nafasi bado mnayo. Katika ukurasa wa tatu, Okwi atibua dili na Okwi kesi watengewa mazoezi maalum Simba Sports Club. Kuna haja ya kuzipata upya kanuni za soka letu. Azam yafunguka kuhusu Kavumbagu na Yanga bingwa. Uongozi wa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Azam FC umefunguka juu ya mbinu za chini chini zinazoendeshwa na Yanga kuwinda saini ya nyota wao Didier Kavumbagu kwa kusema kuwa hawawezi kupata kitu. Tunaachana na gazeti hili katika kurasa hizi za ndani na tunakwenda kwenye ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu hapa ni Bayern Barcelona zafanya kufuru. Hii ni katika ligi ya mabingwa Ulaya. Chris Smalling ajifunga Man United na mastaa kibao wanatimka Liverpool. Tumemaliza na Champion na tunapata gazeti la Dimba ambapo habari kuu Yanga ubingwa huo yamaliza hasira kwa Stand na watakwenda Tunisia na kombe lao. Matokeo ni kama mlivyokwisha kufahamishwa katika taarifa yetu ya habari. Simba yamtengea Msuva milioni 170 na Ronaldo Original apiga hat trick. Pia kuna habari nyingi kuhusu mechi za barani Ulaya, ikiwa leo ni saa usiku saa 3:44 ambapo Real Madrid versus Atletico Madrid. Tukienda katika ukurasa wa pili wa Dimba, Yanga ubingwa huo, Ngasa apigwa Sop South na Pluijm anasema tunakwenda Tunisia na ubingwa. Mechi 4 kuondoka na watu Simba. Yanga waibadilisha kikosi Etoile du Sahel. Simba ya mtengea Msuva milioni 170. Hiyo ni habari kuu katika ukurasa wa tatu. Na Ndumbaro kikangoni Mei 10. Ni kamati ya rufaa ya shirikisho la soka Tanzania TFF imepanga kusikiliza rufaa ya wakili Damas Ndumbaro Mei 10 mwaka huu baada ya pande zote hizo mbili kukubaliana. Amri Saidi asema sikuwa na mkataba na polisi Moro. Yanga SC Etoile du Sahel zaingiza shilingi milioni 223 na Manyika Peter aomba radhi. Katika habari picha ni mshindi wa safari ya Zanzibar kwenda hoteli ya Sea Cliff. Tukitoka katika ukurasa huo tunakwenda ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni amerudi. Huu ni Ronaldo Original apiga hat-trick Ufaransa, na Bayern yabamiza 6, Barca yapiga 2 kutinga fainali. Tumemaliza uchambuzi wa habari za michezo na tukiingia katika habari za kitaifa. Naanza na gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu hapa ni NEC yavunja ukimya, Kura ya maoni uchaguzi kufanyika kwa pamoja. Dr. Slaa atoboa siri za Marekani na ujambazi wa tikisa Dar na Kilimanjaro. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa Tanzania Daima ni habari za ujambazi wa tikisa Dar na Kilimanjaro, na habari picha ni watuhumiwa wa ujambazi uliotokea jijini Dar es Salaam wakiwa chini ya ulinzi, huku wengine wakijaribu kuficha nyuso zao. Katika ukurasa wa tatu, mkuu wa wilaya ya Kyerwa afariki dunia. Ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa iliyokuwa mkoani Kagera, Luteni Kanali mstaafu Benedict Kitenga amefariki dunia akiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Watuhumiwa waomba wapigwe risasi. Tukiachana na habari hiyo, tuna habari picha ambapo tunamwona Rais Jakaya Kikwete akitoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Luteni Kanali mstaafu Benedict Kitenga aliyefariki juzi jijini Dar es Salaam. Rweikiza amuonya Karamagi siasa za kuchafuana. Katika ukurasa wa 4, Dr. Slaa atoboa siri za Marekani, na kuna nukuu hapa inayosema kwamba mikataba ya wawekezaji mingi ni mibovu na ya kifisadi kiasi kwamba inanyima maendeleo na fedha zake zinaingia katika mifuko ya watu wachache. Na katika habari picha ukurasa huo ndio anaonekana katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam akitokea nchini Marekani. NEC yavunja ukimya. Hii ni habari tuliyoiona ikianzia katika ukurasa wa mwanzo na inaishia hapa katika huu ukurasa wa 5. Tunakwenda kurasa wa mwisho wa Tanzania Daima ambapo ni habari za michezo, na habari kuu hapa ni Yanga ubingwa ule, Simba dimbani leo ya msamehe Manyika Junior. Na kwenye habari picha ni mshambuliaji wa timu ya Yanga Andre Coutinho akimenyana na beki wa timu ya Stand United Shinyanga. Pambano la Etoile du Sahel la ingiza milioni 223. Tunachana na Tanzania Daima ambapo sasa tuna gazeti la Jambo Leo. Habari kuu hapa ni bajeti ya mwisho ya JK kujadiliwa siku 44. Kamati za bunge kuanza kuichambua wiki ijayo. Wabunge wasema itakuwa ni ya kulipua lipua.